Safi, salama na endelevu ni sehemu muhimu ya kuijenga Tanzania ya viwanda. Kwa kwenye hili nitoe pia maelekezo kwa halmashauri, badala ya zile hela pia kuzitoa kwa ajili ya kina mama, vijana na watu wenye ulemavu kufanya biashara ndogo ndogo, waziwekeze pia katika utunzaji na uhifadhi wa mazingira. Angalau wawape vijana ambao wako tayari kuanzisha vitalu kama vya bure sawa, lakini mimi nina wasiwasi sababu mimi nataka kupanda miti lakini sijawahi kupata miti. Kwa hiyo nina wasiwasi kwa Dodoma naenda vizuri, lakini acha pia tuongeze kwa kutumia mfuko wa maendeleo ya vijana, wanawake na watoto. Katika ile miti 1,500,000 kwa mwaka, ndani ya wiki mbili tatu ofisi ya makamu wa rais inakamilisha mwongozo, kwa sababu tunaposema 1.5 million miti kwa mwaka kwa kila halmashauri, lazima kama Dodoma wenzetu walivyosema, lazima uitafsiri wakapande wapi. Hawezi tu kujipandia holela kwamba kwanza ni kwenye taasisi za shule, katika ofisi, katika nyumba, na nyingine ni huu ubunifu ambao wameufanya Dodoma wa kuwa na msitu wa jiji. Mstahiki umenipa changamoto, na mimi kule Tanga jiji naenda kuhakikisha tunaanzisha msitu wa halmashauri ya jiji la Tanga, alafu tutashindana tuone msitu wa nani, wa halmashauri ya jiji la Tanga au halmashauri ya jiji la Dodoma uta. Kwa hiyo naona Vodacom mtatusapoti na kule Tanga na WWF. Tunataka kuja na mpango kabambe wa kuboresha mazingira katika majiji yetu sita: Dodoma, Tanga, Mwanza, Arusha, Dar es Salaam na Mbeya. Kwa hiyo tunataka kuona kwamba tuonyeshe kwamba bado unaweza kuwa katika halmashauri ya jiji na bado tukapanda miti na bado tukawa na misitu ya majiji na bado tukawa na mipango misafi ya uhifadhi wa maji taka, lakini pia masuala ya usimamizi wa taka ngumu. Kwa hiyo nimalize kwa kuwataka tena halmashauri zote nchini kuzingatia maelekezo ya ilani, na mimi sina kazi nyingine zaidi ya kusimamia ilani. Nikienda katika halmashauri nataka nione miti milioni 1.5 iliyopandwa katika mwaka 2019, na msisubiri mpaka mwezi wa saba, tunaelekea msimu wa mvua. Kwa hiyo huu ndio muda wa kupanda miti katika halmashauri zetu.